Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ongelea juu ya wanafunzi pamoja na mateso, na ni wale wanafunzi ambao walikuwa wameitwa na Kristo. Na kuitwa mwanafunzi lazima ukubali, maana kuna mambo mengi utakayopitia kama mwanafunzi. Kuna miiba, kuna changamoto mingi ukiwa mwanafunzi, na najua kwamba itanibariki na itakubariki pamoja na wewe. Mtu aseme amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana mstari wa 17. Maandiko inasema ya kwamba jihadharini na wanadamu, jihadharini na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatufundisha, maandiko yanatuonya, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani hao hao wanadamu. Tujihadhari na wao, na bado watatupeleka mabarazani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika masinagogi yao. Tujihadhari na hao wanadamu, watatupeleka mabarazani pamoja na masinagogi yao. Nimeanza nikisema ya kwamba ninaongelea juu ya mwanafunzi. Ukiwa mwanafunzi na wewe ni Mkristo ambaye umekubali kufuata Yesu, jihadhari. Jihadhari sana na wanadamu. Watakupeleka mabarazani, watakuweka mbele ya masinagogi yao. Na kumbuka wewe ni mwanafunzi ambaye umeitwa na Mungu. Wewe ni mwanafunzi ambaye umeitwa na Yesu. Lazima ukaweze kujua kwamba ukiwa mwanafunzi ambaye umeitwa na Mungu, jihadhari na hao wanadamu, maana watakushika, watakupeleka katika mabaraza yao.
Yes.
Utapelekwa mbele ya masinagogi yao hao wanadamu.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanadamu ni mwanadamu tu,
Mm.
na kila atakachofanya atajaribu juu chini kuangusha huduma wako.
Yes. Mm.
Mm-hmm.
Atatafuta ile njia ya kukuharibia majina, atatafuta ile njia ya kukutoa kwa msingi wa Mungu, atatafuta ile njia ya kutoa huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako.
Hey. Kabisa. Mm. Amen. Mm. Yes.
Lakini maandiko inatuambia kwamba jihadhari na hao wanadamu.
Mm.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Kumbuka wewe ni mwanafunzi, na wewe ni mwanafunzi ambao umechaguliwa na Yesu, lakini kuna wanadamu, na hao wanadamu maandiko inatuambia kwamba tujihadhari na wao,
Ndio. Yes. Ndio. Aha.
Amen.
maana watatushika, watatupeleka mbele ya mabaraza, watatushika, watatuweka mbele ya mabaraza zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba watawapika, hawataridhika na kukuwashika, hawataridhika na kuwapeleka mbele ya masinagogi yao, watawashika na watawapika mbele ya masinagogi yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jihadhari,
Yes.
Yes.
kwa maana wewe ni yule mwanafunzi ambaye umekubali kufuata msalaba wa Yesu, na lazima utachukuliwa mbele ya maliwali, utachukuliwa mbele ya wanadamu, utapelekwa mbele ya mabaraza zao, utapelekwa mbele ya masinagogi yao.
Aha. Ndio. Yes. Ndio.
Bado hawataridhika na hiyo, watakupika mbele yao.
Amen.
Lakini nakwambia siku ya leo, simama ukiwa wewe ni mwanafunzi, ujitabirie kwamba wewe unayaweza mambo yote.
Yes. Ndio. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu.
Mm. Amen.
Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali, mbele ya wafalme kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo.
Ndio. Yes. Amen.
Mtakapochukuliwa mbele ya hao wafalme wa wanadamu, mtakapochukuliwa mbele ya hao maliwali wa wanadamu, watu wa Mungu, usiogope.
Yes.
Jua kwamba uko na Mungu, jua kwamba uko na Yesu, jua kwamba anakutetea, jua kwamba anakuokoa, jua kwamba anakufungua, anakuweka huru kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen. Hallelujah.
Hao ni wanadamu. Wanadamu hawatachoka. Wanadamu hawatachoka kukuongelelea uongo.
Kabisa.
Wanadamu hawatachoka kufuatilia maisha yako.
Yes.
Wanadamu hawatachoka kuchunguza maisha yako ambayo unaishi.
Sure.
Wanadamu hawatachoka kukuangalia umekula nini, umekunywa nini, umeamkaje.
Mm-hmm.
Lakini tazama, kwa sababu umekubali ukiwa mwanafunzi, tazama msalaba wa Yesu.
Yes. Ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtachukuliwa kwa ajili ya Yesu kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
Ndio. Mm. Amen.
Amen.
Mtakapochukuliwa, mtachukuliwa ndiposa ikuwe ushuhuda kwa Mungu pamoja na mataifa.
Yes.
Wacha kuogopa unapokutana mawimbi, wacha kuogopa. Unapokutana dhoruba, wacha kuogopa.
Yes.
Unaposikia wanadamu wanakuongea, wacha kuogopa.
Mm.
Unaposikia watu wanakuongea vibaya, wacha kuogopa.
Yo.
Unaposikia marafiki wanakugeuka, wacha kuogopa.
Yo.
Unaposikia wenye ulikula na wao wamekugeuka, wacha kuogopa.
Yes.
Unaposikia wenye ulitembea na wao wamekugeuka, wacha kuogopa.
Aha. Yes.
Unaposikia wenye ulilala na wao wamekugeuka, wacha kuogopa.
Aha.
Unaposikia wenye ulifanya nao kazi wamekugeuka, wacha kuogopa.
Amen. Yes.
Unaposikia wenye ulitoka nao nyumbani kukuja mji wa Nairobi kutafuta, wanapokugeuka, wacha kuogopa.
Aha. Amen.
Wanapokukimbia ukibaki peke yako, watu wa Mungu nakuambia wacha kuogopa. Sikia jina la Yesu, maana jina la Yesu lina nguvu, maana jina la Yesu linaponya, maana jina la Yesu linainua, maana jina la Yesu linaokoa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuogopa watu wa Mungu.
Yes.
Usiogope kwa sababu unasema sema.
Oh,
Usiogope kwa sababu unaongelelewa.
thank you, Jesus.
Usiogope kwa sababu majina yako yanabadilishwa na wanadamu.
Yes.
Yesu. Asante.
Huo ni ushuhuda.
Amen.
Mungu anakuandalia ushuhuda.
Amen.
Utatoaje ushuhuda mbele ya mataifa? Utatoaje ushuhuda mbele ya hao wanadamu kwamba Mungu anaweza?
Oh.
Ni ushuhuda unaandaliwa, watu wa Mungu.
Yes.
Wacha kuinamisha moyo wako, wacha kukata tamaa, wacha kusema nimechoka, wacha kusema kwa nini mimi, wacha kusema ni kama Mungu hayuko.
Yo. Yo. Yes. Yes.
Watu wa Mungu, wacha nikwambie, huyu Mungu anaishi.
Yo. Uh-huh. Yo.
Ukimuita anaitika, anatenda mambo makubwa yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana.
Yeah. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Amen.
Watakapowashitaki, watakapowapeleka mbele ya masinagogi yao, wacheni kufikiria fikiria jinsi mtakavyosema. Unapoitwa hiyo majina mbaya mbaya, wacha kufikiria kwa nini naitwa majina mbaya mbaya.
Uh-huh.
Ni Mungu anakuandalia ushuhuda.
Yo. Yes.
Unaposikia watu wanakuongea vibaya, ni Mungu anakuandalia ushuhuda.
Amen.
Unaposikia unapitia mambo mazito, ni Mungu anakuandalia ushuhuda.
Yo. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Msikifikiri jinsi mtakavyoongea, maana mtapewa saa ile mtakayosema.
Ndio. Uh-huh. Amen.
Wacha Bwana akupatie nafasi ya kujitetea.
Yes.
Wacha Bwana akupe nafasi ya kuongea.
Yes.
Wacha Bwana akupe nafasi ya kupigana hizo vita. Wacha Bwana akupe nafasi ya kuokolewa. Wacha Bwana akupe nafasi ya kukombolewa. Wacha Bwana akupe nafasi Mabaraza, msifikiri fikiri jinsi mtakavyoongea, kwa maana mtapewa saa ile mtakayoongea.
Yes. Uh-huh. Mm. Amen.
Wacha Bwana wapatie masaa, masaa ya kupigana na hao maadui.
Yes. Amen.
Wacha Bwana wapatie muda, muda wa kupambana na hao watu wabaya.
Yes. Uh-huh.
Wacha Bwana wapatie nafasi ya kumenyana na hao watu wabaya, watu wanaokukosesha amani, wanafanya haulali usingizi, watu wanaokukosesha amani, hauwezi ukasonga, hauwezi ukainuliwa, hauwezi ukabarikiwa.
Yes. Yes. Yo. Yo. Yes. Yo. Yes. Yes.
Wakati ni sasa. Pokea hiyo muda, pokea hiyo masaa utakayojitetea mbele ya wanadamu watakao kushitaki, watakupeleka mbele ya mabaraza.
Yes. Yes.
Wacha Bwana akupe nafasi ya kukuongelelea.
Yes. Yo. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Bwana akupe muda wa kuongea.
Yes.
Bwana akupatie nafasi ya kuongea.
Uh-huh.
Unaposikia wanakuongea, wacha kupishana na wao. Unaposikia wanakutamkia maneno mazito, wacha kupishana na wao.
Yes.
Kuna saa ambayo Bwana atakupatia, saa ambayo utaongea na utukufu utamrudia Mungu, saa utakayotamka jambo na unapata ushindi.
Yes. Yo Bwana. Uh-huh.
Wacha Bwana akuongelelee watu wa Mungu.
Amen.
Kwa zile vita ambazo unapitia, wacha Bwana akuongelelee.
Yes.
Kwa yale mambo mazito ambayo unapitia, wacha Bwana akuongelelee. Kwa yale majina ambayo unaitwa, wacha Bwana akuongelelee.
Yo. Yes.
Kwa zile mizigo ambazo umebebeshwa, wacha Bwana aongee.
Yes. Hallelujah.
Kwa sababu gani?
Yes.
Hauwezi ukajitetea.
Mm-hmm.
Unajaribu kujitetea lakini hawaoni hiyo.
Mm.
Unaweza wekelewa maneno
Mm.
mpaka unajitetea mbele ya wanadamu, unawaambia sio mimi, sijafanya, sijatenda, lakini wanasitisha, wanasema ni wewe.
Mm. Mm. Wewe.
Wacha Bwana akupe muda,
Amen.
wacha Bwana akupatie masaa utakayoongea, maana mbele yao utakapojitetea hawataona.
Amen. Yes. Utakataa.
Mbele yao ukitetea hawataona, watu wa Mungu.
Hawatakubali.
Hata ulie umwage machozi hawataona hiyo.
Yes.
Wacha Bwana akupatie muda.
Amen.
Ninapoongea hivi, mengi tumeongelelewa kama watumishi,
Kweli.
mengi mmebebeshwa mizigo, mmeitwa majina, lakini maandiko inatuambia kwamba tutapewa masaa ya kuongea.
Mm. Yes. Hey. Amen.
Wacha Bwana akupatie masaa ya kujitetea.
Yes.
Utakapojitetea watajua kuna Mungu.
Yes.
Utakapoongea watajua kuna Mungu.
Uh-huh.
Utakapotamka jambo watajua kuna Mungu.
Yo.
Lakini mbele yao usipishane na wao.
Yes.
Wanapokupika wacha wakupige, wanapokurushia mawe wacha wakurushie, wanapokukejeli wacha wakukejeli, lakini Bwana anakupatia muda wa kuongea.
Yo. Uh-huh. Yo. Hallelujah. Yesu mtakatifu. Tia nguvu.
Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Anaitwa Mungu asiyeshindwa, anatupatia wakati wa kuongea, Anatupatia masaa ya kujitetea.
Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio.
Wakati wako itakapofika ya kujitetea,
Yes.
hautakuwa ni wewe. Bwana atakuwa amekutumia malaika.
Amen.
Bwana atakuwa amekutumia jeshi lake.
Yes.
Watakusunguka. Wakati wapewa muda wa kuongea, malaika watakuwa wanaongea ndani mwako.
Kwa jina la Yesu.
Watakutetea pakubwa kuliko hao wanadamu wanaokushika wakikupeleka mbele ya masinagogi yao.
Amen.
Kuwa na nguvu.
Amen.
Wewe ni zaidi ya washindi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Si ninyi mtakaosema, bali ni Roho wa Baba atakayeshuka aseme ndani ya mioyo zetu.
Yes. Amen.
Wacha kulia, wacha kukata tamaa,
Yes.
wacha kuvunjika moyo,
Kwa jina la Yesu.
wacha kukeuka na kuangalia nyuma, wacha kusema ni akina nani wananisema, wacha kusema ni akina nani waliniongea, wacha kusema ndio walikuwa na nani na nani, bali saa utakayopewa ni saa ambayo Roho Mtakatifu atashuka ndani ya moyo wako.
Yeah. Ndio. Yes.
Huyo Roho ndiye atakayekuongelelea, huyo Roho ndiye atakayekusaidia, huyo Roho ndiye atakayekufungua, huyo Roho ndiye atakayekuinua, huyo Roho ndiye atakayekupigania.
Yes.
Wacha kuogopa.
Amen. Amen.
Amen. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Yale maneno ambayo umeongelelewa, naitisha Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Ile mzigo ambayo umebeba, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Ile majina ambayo umeitwa, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Ile kudharauliwa ambayo umedharauliwa, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Wacha huyo Roho ashuke ndani mwako. Huyo Roho ndiye atakayekusaidia, huyo Roho ndiye atakayekuongelelea katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Na ndugu yako
Yes.
atamsaliti nduguye, na ndugu atamsaliti nduguye.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ndugu atamsaliti nduguye. Kwa nini tukubali? Kwa nini tupe shetani nafasi? Tufike kiwango ya kusalitiana, kufika kiwango ya kusalitiana kwa kazi ya Mungu, kufika kiwango ya kupigana vita kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maandiko inatuambia kwamba wakati Roho Mtakatifu atakayeongelea ndani mwako, kumbuka ndugu atamsaliti nduguye. Amen. Ili auawe. Mbona tukue na hizo roho makanisani? Mbona tukue na hizo maroho ndani ya mioyo zenu? Mbona tupepe hizo roho za kusalitiana kwa kazi ya Bwana mpaka tufike wakati wa kumwaga damu, mpaka tufike kiwango ya kuvunja wengine imani, mpaka tufike wakati wa kuharibia wenzetu kwa kazi ya Mungu?
Yes. Yes. Yes.
Tunapoona hawaingii ni furaha kwetu, tunasema tumewaweza.
Yes.
Lakini nataka nikwambie siku ya leo, Mungu atakupatia muda, atakupatia muda wa kutetea.
Hallelujah.
Atakaye kusaliti hata kuweza.
Yes.
Atakayepeana ripoti ya uongo hata kuweza. Wako
Yes.
makanisani, wako tunakula na wao, tunakula na wao, tunakunywa na wao, tunatembea na wao, wengine tunalala Wao ni marafiki wa karibu, lakini leo hii wametugeuka, wamekuwa wasaliti katika huduma wetu, wamekuwa wasaliti katika ndoa zetu, wamekuwa wasaliti katika maisha yetu.
Wapo. Yes. Yo. Yes. Yes.
Pokea hiyo neema ya Mungu kupigania.
Hallelujah. Yes. Amen.
Pokea neema.
Amen.
Wasaliti watakapoinuka kinyume na maisha yako, wacha Bwana atete na wao.
Kwa jina la Yesu.
Wanapokuona umekuwa na moyo wa kumtafuta Bwana, wanatafuta njia ya kukurudisha nyuma, wanatafuta njia ya kuvunja huduma wako, wanatafuta njia ya kuweka maneno mbele ya wachungaji.
Kwa jina. Yes.
Wanapokuona unaonekana kwamba we sio kitu.
Yes.
Wacha nikwambie watu wa Mungu, Mungu anakupatia wakati, wakati utajitetea, wakati wa Roho Mtakatifu utaonekana machoni pao kwamba unapendeza, kwamba unastahili, kwamba unatetewa, unatetewa na Mungu, unatetewa na Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu Bwana.
Mungu, pigana na hao wasaliti
Yes.
wanaotafuta njia ya kuua watumishi wa Mungu.
Aha.
Bwana, tembea na wao.
Mbele Yesu.
Wanaotafuta njia ya kuua vipawa za wengine, Bwana, tembea na wao.
Yes, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na baba atamsaliti mwana, na wana watainukiana wazazi wao na kuwafisha.
Ndio.
Wana watawainukia wazazi wao. Hiki ni kizazi gani? Hiki ni kizazi ambacho kimerokwa na shetani.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Itakuwaje uinukie wazazi wako? Wazazi wako wa kiroho unawainukia na maneno, hauwezi ukawaheshimu.
Yes.
Wazazi waliokuleta katika ulimwengu hauwezi ukawatambua kwamba ni wazazi.
Aha.
Ni kizazi ambacho kimerokwa.
Jina la
Wacha Bwana atume malaika, wacha Bwana achukue nafasi.
katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Yesu Bwana.
Ni kizazi ambacho kinahitaji toba, ni kizazi kinahitaji kumtambua Mungu.
Yesu Bwana. Yes.
Mbona tutafute njia ya kuuana wapendwa, na sisi ni watoto wa baba mmoja?
Kwa jina. Yes.
Mbona tutafute ile njia ya kukosea heshima wazazi wetu, na sisi ni watoto wa baba mmoja?
Yes. Yo. Hallelujah.
Mungu atume malaika.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mbona we mwana ukamwinukia mzazi wako?
Kwa jina la Yesu.
Mbona usimheshimu mzazi wako? Awe mzazi wa kiroho, mbona usimheshimu? Awe mzazi aliyekulea, mbona usimheshimu? Hata kama sio mzazi aliyekuzaa miezi 9, mbona usimheshimu? Heshima hainunuliwi. Heshima huwezi ukaenda sokoni ukainunua.
Ndio.
Nataka upokee hiyo heshima.
Katika jina la Yesu.
Anza kuheshimu watu wakubwa wako.
Katika jina la Yesu.
Heshimu wachungaji, heshimu familia yako, heshimu na ndoa yako, heshimu na maisha yako, heshimu na majirani. Utaona Mungu akitenda, utaona Mungu akibadilisha maisha yako.
Amen.
Hata kama mzazi wako ni mtoko, ni mfupi kwa njia gani, mheshimu, mpatie heshima yake.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe mwanafunzi, mtakuwa mkichukiwa na watu wote.
Yes.
Kila mahali unapita unachukiwa.
kwa sababu za nguvu za Roho Mtakatifu zilizo ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Hawatazitambua, hawatajua wewe ni nani.
Yes. Hallelujah.
Kila mahali utakakopita
Uh-huh.
utachukiwa na watu.
Ndio.
Unataka upendwe, upendwe na nani?
Mm.
Maandiko inatuambia hawa ni wanadamu.
Uh-huh.
Wanadamu watakupeleka kwa masinagogi yao.
Ndio.
Unataka upendwe na nani? Wanadamu watakupeleka kwa mabaraza zao.
Yes.
Unataka upendwe na nani?
Yes.
Mkubali Kristo aingie maishani mwako, akubadilishe, akuwe rafiki wa karibu.
Amen.
Watawachukia hawa wanadamu, watawachukia.
Yes. Ndio.
Ukiwa umevuka huu mwaka wa 2024 ukiwa mzima, leo ni tarehe 7 wiki ya kwanza, umeshakutana majaribu.
Uh-huh. Yes. Yes.
Jua wewe ni mwanafunzi wa Yesu, utachukiwa na wengi kwa sababu ya kile Yesu ameweka ndani mwako.
Yes.
Amen. Amen.
Hallelujah. Yes, sir.
Utachukiwa bure, utaitwa majina bure,
Yes. Yeah.
utaongelelewa maneno.
Yeah.
Amen. Mtakuwa mkichukiwa na watu wote, kumaanisha hata yule anayejifanya ni rafiki wa karibu atakuchukia tu.
Yes. Mm. Yes.
Maandiko inatuambia watawachukia watu wote, hata yule aliyekupatia jana unga ukakula au kulala njaa, bado atakuchukia.
Yo. Yes. Hallelujah. Msamehana.
Yule anayejifanya ni rafiki wa karibu, maandiko inatuambia kwamba utachukiwa na watu wote.
Hey. Yo.
Wacha nikwambie siku ya leo, jiandae watu wa Mungu, unapokutana kuchukiwa, unapokutana kukataliwa, usiogope.
Yo. Yes. Hallelujah. Yes, Jesus.
Wacha kuogopa.
Mm.
Lazima tuchukiwe ndiposa kazi ya Mungu iende mbele.
Mm-hmm. Amen.
Lazima tuchukiwe ndiposa mbinguni malaika washangilie.
Uh-huh. Yes.
Lazima tuchukiwe ndiyo Baba wetu wa mbinguni apewe sifa.
Yes. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mtu aseme amen.
Amen.
Yule atakayevumilia,
Yes.
yule atakayekubali kuchukiwa, yule atakayekubali kuongelelewa maneno mabaya, yule atakayekubali kubeba msalaba wa Yesu
Yes. Yes.
Aha.
hadi siku za mwisho, huyo ndiye atakayeokolewa.
Yes. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ukikubali kuchukiwa, ukikubali kuitwa majina, wakuharibie majina yako, kila kona unapita majina yako tu ndio inanuka, kila mlango unaingia majina yako ndio inanuka. Watu wanapokuona wanajifanya ni marafiki, na kumbe wamekuongea walipokuona kwa umbali, wakakuongea mpaka hiyo majina ikakufaa.
Uh-huh.
Nataka nikuambie watu wa Mungu, maandiko inatuambia ya kwamba yule atakayekubali kuchukiwa, yule atakayekubali kubeba msalaba wa Yesu hadi siku za mwisho,
Yes. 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 Yes.
Yes.
ndiye atakayeitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Wewe ambaye unakubali kuitwa yale majina,
Aha.
Yes.
ukitusiwa nyamaza,
Mm.
usiwarudishie.
Yes.
Ukiletewa zile maripoti mbaya juu yako, nyamaza, wacha kuwarudishia.
Yes.
Nyamaza, Mungu akupatie muda, mtu atakayojitetea.
Yes.
Atakuwa malaika wa Mungu, watashuka ndani mwako, hao ndio watakutetea.
Yes. Yes. Amen.
Wacha kung'ang'ana,
Mm.
wacha kusema kwa nini mimi, wacha kusema kwa nini naitwa hii majina.
Bwana atakupatia wakati wa kujitetea, na hautakuwa ni wewe, bali ataachilia nguvu za Roho Mtakatifu zitaingia ndani mwako, na hizo roho za Mungu ndizo zitaingia ndani mwako.
Yes. Jina la Yesu. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Inua moyo wangu ili ni mimi ngumuze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nisungumuze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nisungumuze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nisungumuze. Oh, inua, inua
Moyo wangu
Inua mikono, mwambie Bwana, inua moyo wako.
nizungumze nawe,
Oh, inua, inua.
moyo wangu
Inua mikono, mwambie Yesu.
mimi nizungumze nawe,
Inua moyo wangu ili mimi nisungumuze nawe.
inua
Inua, inua Baba, mwambie Yesu,
moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Wanadamu ni waongo, wanaponiongea nitakutazama wewe, Mungu usiyeshindwa. Hao ni wanadamu, watanena ya kupita, nitakutazama wewe usiyeshindwa. Inua, inua
Moyo wangu
Kwa kanisa ili inua.
ili mimi nizungumze nawe.
Jinsi umeinua mikono, wewe ni mzazi ambaye watoto wanafungua shuleni.
Yesu,
Jinsi umeinua mikono yako, amini ya familia yako. Wakusanye watoto wako, waite kwa majina, waweke mbele yako. Jinsi umeinua mikono, jinsi tunamwambia Bwana, inua moyo wangu.
Yesu,
Ambia Bwana nisipungukiwe. Ambia Bwana milango imefungwa, lakini najua zinafunguliwa.
Yesu mtakatifu.
Ninajaribu kila njia Baba, imekataa, lakini najua Bwana unaniandalia ushuhuda. Watoto wangu wanaenda kusoma, sitapata aibu ambayo wameniandalia hao wanadamu. Baba, unasema unanitumia malaika atakaye nitetea mbele yao.
Yes. Baba.
Angalia kesho watoto wanarudi mashuleni.
Yes.
Baba, fungua milango, ita kwa majina ya hao watoto.
Fungua.
Inua moyo wangu ili mimi nisungumuze nawe. Inua
Moyo wangu.
ili mimi nisungumuze. Inua, inua moyo wangu, zungumuze na. Jinsi umeinua mikono, wacha Bwana akapokea hitaji la moyo wako. Umeita familia yako, jinsi umeinua mikono, umeamini. Wiki inaanza ya watoto kufunguliwa mashuleni. Hauna mbele, hauna nyuma. Nitaanzia wapi? Nitamalizia wapi?
Yes.
Nikiwa mtumishi wa Mungu aliyeniweka katika madhabahu haya.
Ndio Bwana.
Jinsi umeinua mikono, wacha hizo baraka zikakufuate, milango zikafunguke, watoto wanaenda kusoma, vitabu wanaenda kununuliwa, karo zinaenda kulipiwa, uniform inaenda kununuliwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Wacha wanafunzi milango zao zifunguliwe.
Katika jina la Yesu.
Weka roho ya kibali mbele yao.
Baba.
Tutumie malaika siku ya leo Bwana, malaika atakayetushika kwa mikono yetu, malaika atakayetusaidia kwa Ajili ya wanafunzi.
Tuma Bwana. Yes. Yes.
Bwana, utakaposhuka na kutenda, utukufu utakurudi.
Ndio Bwana.
Asante Mungu, maana unastahili.
Asante.
Heshima na utukufu ni zako.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen. Asante Yesu Kristo.
Asante Bwana. Na uinue mikono yako. Nataka atamke tu jambo la baraka. Wakati anamalizia ombi la neno ambalo limekuwa la siku ya leo, kuna njia ambayo Bwana amekuandalia mbele yako. Mungu anaachilia ufunguo kwa mikono yako. Chukua huo ufunguo na ufungue hizo milango. Hizo milango ambazo zimezuiliwa, watu wa Mungu, chukua huo ufunguo. Fungua hizo milango zifunguliwe. Upate karo watoto wasome, upate karo watoto waende shuleni. Mungu akuondolee aibu. Wacha hiyo aibu iwapate wenyewe katika
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Before uinue mkono, nataka nikushauri kitu kidogo. Huamini sababu itatendeka na itatendeka sababu naongea kama mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa hapa kwa kesha, mchungaji alinena kitu na akasema muamini mtaondoka mtapata kazi, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nashuhudia, tuko hapa na mke wangu na akaamini na alisema kazi yoyote ikikuja wewe enda tu.
Amen.
Lakini sasa imekuja mpaka ya Jumapili. Sasa nitaomba tena mchungaji aombe kidogo Jumapili aruhusiwe akuje, si ndio? Kwa hivyo chochote kinachoomba hapa kinatendeka, na uamini na uinue mikono yako tunapoenda kuomba, Mungu afungue milango, watoto wetu warudi shuleni, wazazi wetu wapone, ndugu zetu wapate kazi, dada zetu wabarikiwe.
Amen. Amen. Mm. Yes. Mm. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini. Ya sande. Mungu Baba uishiye juu mbinguni, wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Yes. Ndio Bwana.
Ndio Bwana. Siku ya leo nakuja mbele zako, naliinua jina lako na kuahimidi na kutegemea, kwa maana wewe ni Jehova.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Ndio. Jire, angalia hawa ni watoto wako. Ndio Bwana.
Ndio Yesu.
Bwana mama, Bwana wameinua mikono ya kwamba mwaka huu, Jumapili ya kwanza katika mwaka huu, Jehova, wanahitaji neema yako, wanahitaji ushindi wako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Tazama, kuna wale ambao wako na watoto Jehova, kuna wale ambao wako na ndugu ambao bado wanaenda shuleni.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Mungu, na wakabidhi mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Wacha neema yako ikaonekane, ukateremshe baraka zako kwa wanafunzi wale ambao wana mawazo ya kutafuta karo.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Bwana wa majeshi, ukalete karo. Najua ya kwamba ulipoumba mwanadamu ukamweka katika tumbo la mama yake, ukasema ya kwamba unajua vile atakavyoishi na vile atakavyotembea katika dunia hii.
Mm. Yes. Yes.
Jehova, wale ambao wanaenda shuleni unawatambua Jehova.
Ndio Bwana. Yes.
Wale ambao wanahitaji karo Bwana unawatambua.
Yes.
Wacha ukaonekanie, kwa maana wewe ni Mungu.
Mm.
Baraka zako zikaonekane kwa kila mmoja.
Ndio Yesu.
Wazazi wetu mikononi mwako, mahali popote walipo Jehova Jire, wacha ukawakuze, kwa maana wewe ni Mungu.
Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Ukaondolee magonjwa, ukaondolee chuki, ukaondolee visirani, kwa maana wewe ni Mungu.
Da. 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 Ndio Yesu.
Roho wako akaonekane siku ya leo, nyumba ya kila mmoja mikononi mwako, neema yako ikaonekane, upendo wako ukaonekane, amani yako ikaonekane, kwa maana wewe Mungu ni Mungu mwenye upendo.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Yesu.
Ninapanda mbegu ya upendo katika kanisa hili.
Ndio Bwana.
Bwana, wacha upendo wako ukaonekane, upendo wako ukaandame kila mshirika wa mahali hapa, neema zako zikafuate kila mshirika mahali hapa Bwana.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Nguvu zote za ibilisi, nguvu zote za mashetani, nguvu zisizokujua, watu ambao wasikutambue, katika siku ya leo ninakuja kinyume nikiwavunja katika jina la Yesu Kristo.
Tunakataa katika jina la Yesu. Tunavunja katika jina la Yesu. Tunabomoa katika jina Vunja jina la Yesu Kristo.
Najua ya kwamba mailuminati wana mipango zao.
Katika jina
Najua ya kwamba wachawi wana mipango zao.
tunawakataa katika jina la Yesu.
Kuna waganga ambao wamekaa kinyume.
Bomoa
Siku ya leo ninawakataa, ninakuja kinyume nikiwavunja.
katika jina la Yesu.
Ninawasha moto wako Jehova, ninaitisha nguvu zako na kuwavunja.
Yes. Yes.
Ndio Bwana.
Jehova, yule dada ambaye ni mgonjwa mikononi mwako Jehova ukamponye, Mungu ukamtakase.
Ndio Yesu. Ponye Bwana. Takase.
Yule ndugu ambaye ni mgonjwa mikononi mwako Mungu ukamponye.
Yes.
Kuna dada ambaye ana shida ya macho, Jehova mtembelee ukamponye siku ya leo.
Ponye Bwana. Yes. Tembea. Yes.
Kuna ndugu ambaye ana shida ya miguu, Jehova mtembelee ukamponye siku ya leo.
Yes. Tembea.
Tunaamini ya kwamba uponyaji unatoka kwako Jehova.
Ndio Bwana.
Wacha ukonyeshe mkono wa uponyaji, nyosha mkono wako wa ushindi.
Yes. Ndio Bwana.
Walio mahospitalini Jehova ukawatembelee, walio safarini Jehova ukawatembelee.
Waguse Bwana. Tembea Bwana.
Shida za kila mmoja Mungu ukasikize.
Yes.
Mungu ukitenda utukufu na heshima atakurudishia, kwa maana wewe ni Mungu.
Ndio Bwana.
Ni asante kwa maana unaenda kutenda.
Asante.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Asante Yesu. Barikiwa sana.